Nao wakipatikana watakuwa wazuri, wanatoa mpaka watoto wao, wanasimamia kama watoto wa mama 50 mwanaume mmoja. Si mchezo. Mwanaume akiokoka kabisa, hey, uwe na wanaume tano. Reverend Naikera, Arwega, watano katika kanisa yako ambao wakiokoka kabisa na Mungu amewabariki, utasonga mbali sana. Marũgamagĩrĩra atumia 500. Sijui kama tuko nao hapa, usiinue mkono. Inua ya roho, inua mkono ya roho, mwanaume ameokoka kabisa. Inua tu mkono ya roho. Mimi ni pastor, nimewaona. Mwanaume kabisa ameokoka anahesabu tithe to the coin. Na hata kama itafika milioni bado atatoa. Ndio. Lakini mwanaume hajaokoka kabisa, ikienda ipite 10,000 anaanza kusumbuka. Iko mile monenge mundu metani. Ni Mungu anaona na itera. Anaona kare. Iko mile ngire, oh, monenge mundu. Aiguo kwarĩte maguta mongererekete kasongo aragũtindĩka. Mũtindĩkwo nĩ kasongo na kata mũtindĩka. Bwana tusaidie sana. Naomba ya kwamba tutakuwa na wanaume waliokoka kabisa. Hata wao watashika mwenge wa moto wa kiroho, iweze ya kwamba tuseme ya kwamba wanaume watasimamia kanisa na moto inawaka. Bwana asifiwe sana. Many communities because suffer because men are silent. Kuna mambo ambayo Mungu alitaka iwe na vile Mungu alitaka mambo iwe, nitataja mambo kadhaa. Number one, God's original design for man ilikuwaje? Ilikuwa ya kwamba vile ambavyo mpango wa Mungu ilikuwa, number one, man was created to represent God. Mwanaume aliumbwa amsimamie Mungu. Genesis chapter 1 verse 26 inasema, "Let us make man in our image and let them have dominion." Dominion inamaanisha one, jukumu, majukumu, responsibility. Mwanaume awe ni mtu ambaye atawajibika, atakuwa na wajibu. Ya pili ni oversight, kuangalia. Number three, stewardship. Mwanaume awe ni wakili wa mambo ya Mungu. And number four is governance. Ni utawala wa mambo ya Mungu. Mahali Mungu amekuweka, unakuwa wewe ni wa kutawala na kuangalia mambo yote. Na uongozi ambao Mungu alitoa si uongozi hivi, si uongozi cultural, si uongozi tribal, ni uongozi ambao ni divine, uongozi ambao ni wa kiungu. Uongozi wa kiungu unamaanisha uongoze kiroho, ulinde kitabia, protect morally. Number three, provide responsibly. Uwe ni mtu ambaye anajua amepewa mke na watoto wakule, wakunywe, wavae, wawe kwa nyumba na afya yao na atmosphere yao ikuwe vizuri. And number five, guide directionally, kutoa mwelekeo. Taunakiri hapa nataka mambo yende watu kuingia kwa hii boma masaa hii, na nimekataa hii tabia na nimeamua hivi ndivyo tutakavyoenda kama familia. Toa mwelekeo wewe ili ifuate. Jambo la pili, man was assigned to cultivate and protect. Genesis 2:15. The Lord God took man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. Kwa hivyo hapa kuna kazi mara mbili. Number one, cultivate. Cultivate inamaanisha ama kulimia inamaanisha you develop what God has given you. Kile Mungu amekupea upanue, utengeneze zaidi, iwe bora zaidi. Yes, Angalia kwamba kulingana na hekima na ujuzi na Mungu amekupea, unafanya iwe bora zaidi. Number two, to protect. Kuprotect inamaanisha you guard what God entrusts to you. Guard kwa wivu mwingi, kwa nguvu nyingi na kwa uweza mwingi. Ulinde kile Mungu amekupea. Wewe kama baba, wewe kama mwana, umepewa mke. He has been entrusted to you by God. Usiangalie vile culture yako inasema, lakini wewe jua vile Mungu amekupea mke. Na unatakiwa umlinde, umwangalie vizuri. Your children are entrusted to you. Linda watoto. Na ujue kwamba unawalinda ni kama watoto wa mtu mwingine, utakuja ulindwa vile ulilinda. You are a steward kwa kuangalia. Bado kuwa baba na kitu inakwambia wewe ndiye mwisho. Kumbuka kuna yule alikupea, atakuja kukuuliza. Na yule alikupea ndiye amenyima wengine. Wanaomba miaka 10, miaka 12 hawana. Wewe umepewa ni kama kuiba, walikuwa wanakuja hivi, kuanguka, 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 kuanguka mpaka unajaribu kusimamisha na vikiti na milango yote unafunga. Maana wanakuja tu. Kujaribu kidogo tu ndio. Huyu aliyekuja namna hiyo kama kumwagika, kumwagika. Wewe linda wale wapewa. In Jesus name. Wasianze kulia na kuuliza mimi si ningezaliwa kwa nature vile naonaga, watu wafurahie. Sijui kama una uwezo, sijui kama unaweza pata nguvu. Siku moja uulize mtoto wako, sasa sahihi kama ungerudi kwa kule ulitoka ndio uzaliwe hapa, uulizwe kama ungetaka kuzaliwa wapi, ungesema, ungeambia Mungu unataka kuzaliwa wapi? Ah, hiyo, ndiye. Wewe unatembea. Ah, ndiye Mungu. Also, you have been given influence. Whatever you do, the gift that you have, the talents that you have, they are your influence. Haya mambo ulipo, hiyo influence umepewa na Mungu. Mimi ni mchungaji, nimepewa influence. Mimi ni director, mimi hiyo ni influence moja ambayo nimepewa. Wewe ambaye umepewa influence kadhaa zile ambazo wewe ni teacher, wewe ni mwalimu, wewe ni polisi, wewe vile vyote tu unafanya kazi kwa matatu. Yeye ni kwa matatu haya, yanaonekana. Ole kuna pele ya matatu. Hena makanga. Hena matatu haka. Kayudi kanga. Nikuito kanitha kuri kanga. Mami ni kwa kuwa kai. Eh? No batare. Wewe ikabaya kidogo. Yeah. Ukigeria muno bao, iwe wende ikanga. Wende nduku. Kana ng'ete. Ndukuthie kiria, ndukuthie kiria. So, sio kuna madereva ya matatu, chunga sana. Wakati unasema madereva wa matatu hakuna akili, na hapo hivyo. Kuna wengine wazuri kama huyo na huyo wameokoka. Si ndio? Wako. Ati nini? Hata wewe. Wewe. Nduka mumageithie, walikuwa miaka 7. Nduka mumageithie. Walikanga kana dereva.
Wengi wanajua nimekuwa driver na nina stage ya Nakuru hapo. Wewe unajua?
Alikuwa kondakta wake. Ameokoka. Amen, amen. When you whatever you do, that is your influence. Now, ujue it has been entrusted to you, you are a steward. Unafanya nini nayo? Si ndio? Leadership is not domination. No, no, no. It is steward. Stewardship. Sio kutawala kwa mabavu, hapana. Ni jambo ambalo umepewa na utakuja kuulizwa. Hapo umewekwa. Wewe ukiwa polisi. Useme kwamba polisi wote ni mikora. Wewe unaweza kuwa na polisi. Kuna polisi hapa? Ameokoka. Polisi. Administration police. Kuna army. Wacha nikwambie kuna Isaka ni Kitui. Kitui kwa army, watu wakubwa katika army wameokoka.
Na mapolisi. Yaani, yeah. Nikuja wao kuja. Wanaogopa. Macambirio ona mũndũ etigĩre gũkũrũga mũgeni nĩ mũthigari. Yaani unajua macambirio nĩ kũra ici andũ a goko. Kuna wandugu, wacha nikwambie na uchungage sana. Tulikuwa tunasoma na inspector mmoja ambaye alikuwa anasoma, si ndio? Tulikuwa tunasoma na yeye. Anakuja darasa, lakini saa zingine utamkuta mahali fulani pale Nairobi. Inspector mkubwa, nyota hivi, sauti hivi, alikuwa analetwa na driver na gari. Mpaka unaanza kubadilisha akili yako. Huyu ni ndugu. Na mkiongea utakuta ni ndugu mzuri. Alikuwa ameshikilisha nyota ya bibe. Ndio kanya kwa nini? Mbele kwenda huko. Nataka ufunge na hiyo pesa yako. Niko na pesa yangu ya kutosha. Ati ndio alikuwa anaambia watu. So kushika amekushika. Omba msamaha mapema. So tunasema you are a steward of your gift. Na ujue ya kwamba hiyo mambo umepewa na Mungu uitumie vizuri. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kufikiria is when men abdicated. When men came out of their post, wakati watu wanaume walitoka mahali Mungu alitaka wawe katika uongozi, ni wakati wa Genesis hiyo tumesoma. Eve akadanganywa. Adam alikuwa wapi? Adam alikuwa wapi? Alikuwa pale, he was there, silent, passive and watching. Hiyo ndio makosa kubwa alifanya. Kwa sababu ya kuwa pale wakati hatari inafanyika, Adam aliona nyoka akikuja, na badala ya kuongea na Adam anaongea na mama. Yoko, hiyo. Story zikaendelea, zikaendelea. Adam hapa tu mahali. Kwa nini hajafikiria hizo story zimekuwa mingi? Na vile wanaongea, I think from the inside, hapa kuna kitu kibaya. Kama kiongozi, sense imwambie, Ambie Eve, wewe, Eve, lakini unaanza hapa. Na wewe uko hapa, kuja hapa. Hiyo maneno ni nini? Na mimi ulimwengu ingekuwa maneno mengine leo. Lakini aliangalia, ananyamaza. Vile wanaume wengine wanakuwa kwa nyumba zao hapo. Anaangalia na mambo ikiendelea. Anaona mambo ikiharibika. Kwaria tikamene. Kwaria huko. Ananyamaza. In fact, aliona wakiteremka wakienda kwa mti. Wakafika mpaka kwa mti. Uliona? Kwani alikuwa wapi? Maandiko inasema alikuwa area. Alikuwa hapo. Na akaona wakiongea juu ya mti wakipoint matunda. Anaongea. Nini? Unaona hii? Hii. Na akaona hivi akinyosha mkono akakata. Kai. Nipa ingĩaugĩrĩirie. Ingĩaugĩrĩirie guoko gwakwa. Wewe, nini umeshika? Si nilikwambia unyakue hiyo uchukue. Toa sauti. Saa ingine mwanaume, toa sauti kwako na utoe macho. Ni kama kuna kitu utafanya hatari sana, lakini hakuna mtu utagonga. Lakini umetoa macho. Unaona nimetoa miwani, niko unaona mtu ukiona mtu unaongea naye amekasirika mpaka ametoa miwani. Arenda one ni ondoa huyo. Toa macho, toa sauti. Umwambie huyo kijana, wewe, nindagũkania. Rĩngĩ sitaki kuona ukiingia hapa saa 4 usiku. No, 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 no. Unakuja kutugongea gate saa 4 na si kesho umetoka. Ni bororo. Ti gwakwa. As long as you are under this roof, mimi ndio kusema hapa. Sawa? Na saa ingine usitoe sauti sana kwa sababu hii watoto nao ni werevu sana. Baba mwingine ametoa sauti kwa kijana yake wa grade 6. Kijana akamwambia, "Dad, must you shout?" Sasa umepoteza werevu, anajua huyu ni mzazi. Sio unakwambia huyo unasikia kuingia chini ya viatu. Hey, dad, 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 must we shout? I can hear you. Must everybody hear?
What you are telling me? I can hear you. Anakuambia kuna dadi unachoma ni nini? Hii sauti yote ni ya nini unachoma? Unajua wewe tunakaa katika maploti. Ah, wewe unachoma sasa ploti yote wasikie. Ah, nieleze ninaweza kukusikia. Sasa nitachunga kuna watoto wa aina gani? Kama hivi kuna hiyo watoto wakubwa hapa hivyo, then talk to them kama watu wazima. Muongee kama amekosea, si ndio? Lakini kwa macho mpaka ajue, hata kama sauti iko chini. Sema no. Hiyo jicho inatokaka saa zile ni kubaya. And I tell you the next time you do that, you will not like what I will do. Sawa? You will not like what I will do. Yes. Enda. Nakwambia kijana anaweza enda na achunge sana. Ndio? Atakuwa anaingia na kuku. Kama ni aje? So, wazee wengine wanaogopa kutoa macho na mambo inaharibika. No. Ambia huyu mwingine ongea. Ambia ongea. Kwani kwa nini ongea? Hata alinyamaza mambo ikaharibika. He was there, silent, passive and watching. And silence in the face of danger is abdication. Kunyamaza wakati kuna hatari, hiyo ndio kuondokea. Many men today are silent when morality is attacked. They are silent when their children are drifting away. They are silent when their marriage is weakening. Hata ndoa zao wakati zina atakuwa attacked, baba ananyamaza. Baba mmoja alinyamaza wakati mama aliingia chama zaidi ya mingi. Hapa grupu hii, grupu hii, grupu ile, grupu ingine hapo, akakuwa na tugurupu twingi sana. Sasa hii grupu sasa kulipa pale, kulipa pale, kulipa, anaweza kuwa mwizi hata kwa kuibia. Na baba alikuwa anajua tungurupu ingine ni ya usiku, anakuja amebeba na baba ananyamaza. Sasa siku moja baba aliona karoli kamekuja, karoli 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 kwa kitu kakakuja, watu wakashuka, kakafungua milango, akana kitu, wakashuka vijana na wakashuka mtu ambaye ako na fire fire, wakaingia kodi. Okay, asanteni sana. Wewe ndiye fulani? Ni mama anaulizwa na baba ameketi pale, hawana shughuli na yeye. Wewe ndiye mama fulani, wewe ndiye fulani. Unakumbuka uliingia hii group na kuna hii pesa ulichukua 60,000 na umeshindwa kulipa? Unakumbuka ulipigiwa simu jana ya kwamba tutakuja leo, tumefika. Uliandikisha sofa sets, ukaandikisha TV, uliandikisha vitanda, ukaandikisha sufuria. Akasema ndio, akasema ndio, akasema ndio. Sawa, tumekuja. So ndio hizo tunataka kutoa. Baba akiwa pale anaona na mdomo. Hajui hiyo maneno. Akauliza mama, niki kirathi na mbere. Ni mbeca ndakombete haha. Ngiri 60. Ũgĩtwara ku? Nĩ ũgũraga irio gũkũ? Unanunua chakula hapa? Hapana. Unanunua nguo? Unalipanga shule? Na ulipeleka wapi? Huyu ambaye ako na pale akamwambia, mzee, hii maswali ungeuliza mbele. Sasa saa hii tumekuja. Sasa akasema, tafadhali, unaweza niruhusu nilipe hiyo pesa? Hata kama sina saa hii, na naweza tafuta nani? Ni saa hii, hatutoki hapa. Na ukilipa hiyo 60, utalipa pamoja na ya gari hii 15,000. Na amepiga nimechukuliwa na hapo. Na pia unaona tuko na vijana 15,000 na yangu. Pesa ikapanda. Imeenda 95,000. Mzee akapiga tu simu, ile ilikuwa kwa simu akaongeza na ile iko kwa account, akaongeza na ingine, akaongeza na ingine, akawapatia. Wakaondoka. Mzee akaangalia baba hivi. Ĩno nĩ mbica kana nĩ mũndũ nĩ caitani mũthenya wa sio, akashindwa atasema neno gani. He was silent. Akaondoka akaenda hiyo maneno ikaumiza yeye ndani ya roho, maana hakufikiria maneno ya aina hiyo, imemwacha uchi. Sawa. Sasa alikuja tena nauliza, Ũgeka ũguo. Akasikia ni kama anachukua juu hivi. Na tondũ nĩ mũtungu amũrekanie ta Eli, amũrekanie ta Eli, atuĩkane pa. Tena anaona hii itakuwa tena hasara ingine. So aliamua tu kunyamaza. Na akimwĩra ni roho. Baada ya miezi 3 akaona karogi. Unajua kulikuwa na vurugu mingi na anashindwa na mli. Karoli kakafunguliwa milango kama kawaida, mtu ya pale akatoka na kukatoka. Tumekuja. Unakumbuka ulichukua lori ya 130,000 na lori hiyo imekushinda kulipa. Tumekuja uliandikisha sofa set, TV, hivyo hivyo zikasomwa mpaka sufuria. Mzee alikuwepo. Tena akauliza, oi, mara tena tena, ni kweli ulichukua hiyo hii wewe? Na hakuna chakula unanunuaga hapa, hakuna nguo unanunuaga, hakuna shule unalipa. Na kwambia huyo mzee kutoka hapo alianza kwenda hivi kiasi hivi, baada ya kulipa tena mandazi plus ya gari na ya vijana, alianza kwenda hivi, na kwa sababu alikuwa ameokoka kama wewe, si ati watu wameokoka, hata wanaokoka hivi. Baba, hiyo shida ilimsukuma hivi, akagonga gonga miguu, akaingia kusukuma na baki uendage, alisukumwa akaendana na mashida na matabu kwa kunyamaza kiasi. Unatakiwa kujua ni mtu gani ako naye na ni nani wanatembeaga nao. Ingine unasema tena na kweli na kutupiga grupu hizi, ile yenu na sister yenu na hiyo ingine ya wamama ya kanisa. Unaona? Mimi nilikuwa bado siku moja. Wakati nilijua tugurupu vile inasukuma wanaume hivi. Maana wataiba mpaka hiyo ukianza kuweka koti anachomoa mbili mbili. Nashindwa. Ama ni ile wafanyakazi tulikuwa nao. Wafanyakazi ni wewe. Ile kitu unakula wewe. Ukiwacha ya chakula, badala ya watoto wapikiwe chakula mzuri na wapikiwe vizuri, ile 800 uliwacha anagawa vizuri, anatumia 150. Hiyo ndio watu wa kanisa 150. Mundu gati mundu akakwenda yukope. Enda lala. Wewe kwa nini mkae? Na niwache pika chakula kidogo na uwache pesa mingi. Nyinyi mnalipata mahindi ukiwacha kwa ikombe. Anajua vile anaifanyaga. Anapika na anauza gunia mbili na huwezi jua. Iko mama mmoja alikuwa anafanyaga hivyo na anaweka mishakwe chini, chini anaweka mishakwe alafu anarudisha mahindi. Siku ile utakuja kuona na guys, hizi ndege zetu ambayo yaendea na wewe. Na hapo akitaka wakati wa kuzitoa muwe pamoja. Muone ũrĩa mbia ciamenyire gũthandũra mbembe. Wathaka na mũtumia na ciana kaba gũtwarwo nĩ ũgũkora kwa Ngai na ihenya gũkĩra taimu yaku. Saa hii hapa wanaume ngapi saa hii tu wamesukumwa nĩgũthiĩ mathiĩte nĩwona tarĩ homa ti homa nĩ ũgũkĩa mũkĩrũe. Adam's sin was not only eating the fruit, it was failing to lead, kutoa uongozi. Sema toka hapo. And the consequences were severe. Matokeo yake ni ya hatari sana. And therefore, number 3, we are looking at the consequences of abdication. Matokeo ya kuondokea. Number 1, ni kwamba when nilisoma hii statement mahali, when men step back, Chaos step forward. Wakati wanaume wanaondokea, mambo ya hatari na mambo mabaya yanakuja mbele. Mfano mzuri ni wa Ahab. Ahab siku moja alitaka shamba ya Naboth. Naboth akakataa. Alikuwa neighbor tu hapo. Vile alikataa, Naboth alikasirika sana. Alijaribu kumbembeleza akakataa. So wakati alienda nyumbani, si mnajua hiyo story? Alienda akalala Lokito. Ameangalia Daudi, amekasirika. Hataki kukula, hataki kukunywa. Mfalme amekasirika sana sana.
Hmm? Consequences.
Mama mke wake Jezebel akakuja akamuuliza, ni nini?
Oh, ni consequences.
Umekasirishwa na nini?
Nimeandika tu when men step back,
Akasema, anyamaza kwanza. Akasema, baba ukuli, baba ukuli, ni nini imekukasirisha hivi?
kuondokea.
Sijawahi ona ukiwa hivi. Akasema, unajua nimeuliza Naboth anipatie hiyo shamba iko hapo. Hata kama ni kumlipa ama kumbadilishia na ingine, amekataa. Ndio sababu nimekasirika. Mama akamwambia, hiyo tu ndio inakusumbua, si uniachie. Niachie uone vile nitafanya. Akakubali ku step back. Mama akaenda mbele. Kwenda mbele na kuambia, akaorganize sherehe. Katika hiyo sherehe akaorganize magoons. Magoons haikuwa hata juzi. Akaorganize magoons, hebu enda usome, watu wa tabia mbaya, watu wabaya wakachaguliwa, wakae karibu na Naboth. Na zile sherehe inaendelea na watu wanaimba, watu wanaimba. Plani ilikuwa hawa one of the goons asema, haya, ametukana mfalme, ametukana Mungu. Na wale wengine, haya, huyu amesema, leo leo, akainuliwa juu, akogeshwa chini, alikuwa na miti ya majembe. Ati ametukana Mungu na hakuna kitu kama hiyo, ni magoons. Kama angekuwa ni mapasta wamezunguka, yeye hangekufa. Sasa wakati alikufa, mama akarudi kwake, mambo yote imebadilishwa, pete mzee alitoa, imepiga muhuri maneno yote. Akaambiwa sasa nini ilikuwa inakusumbua? Shamba ni yako, chukua. Ulikuwa unataka kupatia nini? Ndio hiyo. Aja, mzee akokea. Aja, hebu. Lakini katika wakati huo Mungu akatumana. Akaambiwa ile imefanya wewe Ahab, hakuambia Jezebel, wewe Ahab mzee, mambo baya yakitokea hata ukiondokea, Mungu akija kutoa hukumu, mzee, Adam, where are you? Kuja hapa. Ndio. Akakuwa damu ikalagwa na au vita vikatangazwa, ufalme ndio ukanyang'anywa. Kwa sababu ya kuondokea. Number one, homes become spiritually weak. Familia zinakuwa weak. Because when fathers does not pray, children struggle to believe. Where fathers do pray, na watoto wanasikia ukiomba, watoto wanakuwa na imani kubwa sana. Na ndio sababu wababa mnasikika. When fathers does not model faith, sons lack direction. We have sons in our homes, model faith. Imani. Wajue wewe ni mtu ya imani, unaongea imani. Hata wakati wanakuitisha fees, ombeni, Mungu atatupea. Kijana amekuwa mkubwa kwa university, maybe unaona anaanguka, unamwambia Mungu atakusaidia, kuja tuombe. Daughters lack security. Our daughters, they do love us so much. Unajua vile ilivyo, daughters wanaenda kwa baba, but sons wanapenda mama sana. So ni vizuri huyo daughter yako ajue wewe ni mwombaji, asikie ako na security under your wings. Mimi baba vile namuonaga, mimi hakuna kitu naweza kosa. Hakuna mtu anaweza nichokoza, nikiambia baba atashughulika. In Judges 2:10, Waamuzi 2:10, inasema na kukatokea kizazi kingine ambacho hakikujua Mungu. Why? Because fathers failed to transfer faith. Kwa sababu akina baba ya wakati huo si akina mama, akina baba. Basi ukatokea kizazi kingine ambacho hakikumjua Mungu. Waamuzi 2:10. Jambo la pili ambalo linafanyika, women become overburdened. God never designed women to carry financial load alone, spiritual covering alone, discipline alone. Wakati ambapo tunaondokea, wamama wanakuwa wamebeba mzigo mzito zaidi. Mizigo.
Mungu hakuweka wamama wabebe mzigo wa fedha nyumbani, wabebe peke yao, mzigo wa kudiscipline watoto peke yao, mzigo wa kuelekeza watoto peke yao, mzigo wa kulima na kufanya nini na kuvuna na kukamua na nini, wao wote ndio wamewekelea na kuuza maziwa. Mungu alitaka wewe ufanye, lakini usaidie. Ufanye lakini anakusaidia, lakini si uwe kwake peke yake. When men withdraw, women overfunction. So overfunction ni kuweka gia ya juu katika kufanya mambo ndio ifanikiwe. Maana huwezi kuachilia, lazima wahakikisha kwamba watoto wamesoma, nyumba imelipwa, shamba imelimwa, ama kumekamuliwa, mtu ametafutiwa waidi, mashughuli hizi zimefanywa, watoto wamekuwa disciplined. Hiyo kazi yote wakifanya, kunapatikana shida, kunapatikana hasira. Matokeo yake ni hasira kwa wamama ambayo iko ndani. Hiyo hasira inafanya heshima kwako inaenda chini. Sema hasira, sema mang'urika, sema marakara, mambo mengi. Ndio sababu wakati mwingine kwa mama ambao wamebeba hivyo, jioni mzee anakuja anasema, "He, mruge tatu irio hapo irio kwa tondu uyu ũgwĩtia." Yeah? Ni mahasira zimefika kiwango hiyo sasa. Hakuna heshima. Sasa utajibiwa vile tu atakujibu. Hata ukija na rafiki yako atakujibu hivyo hivyo. Kwa pamoja? Eh. Wega sana. Yuko kulite iria. Haya. Unataka na kesho Wairimu anatoka shule. Umepanga namna gani? Tondu wewe ukipanga. Mamulika. Sasa ako hivi kuchoka ni kubeba. Sauti inatoka. Ajali hata ukichukua panga bado atakuongeleza hivyo. Ni wewe leo tondu ukwenda ajali hiyo. No unaona. Mutumia ũkanjĩte baki. Gũtirĩ waki nĩ mamũrĩka na marakara. Nĩ gũkua mũno. Amebeba sana. Nĩ mũrĩ mũtumia akĩaria ũguo? Oh. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara hĩndĩ yothe ũtarĩ wahĩngĩcania handũ agakua gũkua. Na nĩguo ona niĩ ahĩmenyeire ku. Yaani, kidogo haya. Nĩkĩ kĩũru? Amenya nĩkĩ kĩũru? Nĩ hau. Si ndio? Unaanza kutengeneza mambo, unatengeneza mambo, mambo inarudi laini, ukaigua nĩ aria wega. Ni mũthenya woka, reke tũthondeke gacai. Reke tũkũrehere tũirio, reke tũirio tũhiũhe, tafadhali. Ũngĩigua mũtumia ũraria ũguo ndatitikĩte. Karibu sana, watinda wega. Ake akorwo ũtatinda ingĩra nyũmba. Akorwo ũkĩingĩra, rĩu we mũndũ we. Haha no mũbuto haha ũrenda. Unaenda jioni kusema kufanya vile kuna wengine wanafanya hivi hivi. Na wengine wanafanya kama mdomo hivi namna hii, na mwingine anakohoa korora nginya rũcinĩ. Anakuuliza nĩkĩ? Ni maũndũ marĩa unajua wewe unajua nikikufanya hivi wakati hakuna shida, ukifanya tu namna hii. Lakini saa zile amekasirika, saa hizi amebeba hilo, unafanya hivi, wewe nĩkĩ? Koma kana ume nĩkĩ? Ũkũkia. Mpaka kamũcorogea alikuwa amesimama na Hiyo siku inapita. Siku ingine unafikiria mambo ni sawa. Leta kuma kana nyume. Kila kana njũkĩre.
Wewe hapo. Kuna wanaume wako kwa shida na hawajui mzigo wa mama walibeba, anaona kama ni mchezo. The society suffers. Hebu angalia uone ya kwamba kuna nyumba nyingi ambazo hakuna wababa katika nyumba hizo. Aidha wababa wamefukuzwa, wamepelekwa nje, ama wamama wametoka aende akakae peke yake. Pia imesemekana ya kwamba kwa sababu hiyo kuna ongezeko la crimes na dhambi inaongezeka. And then addiction, unywaji wa pombe kwa watoto, kwa wazee inaongezeka. And then moral confusion, tabia zinakuwa zimechanganyikana, watu wamechanganyikiwa, kijana anataka kuwa kijana, msichana awe msichana, tabia zinakuwa ni mbaya. When men collapse privately, society collapses publicly. Hiyo statement nilisoma mahali nikaona ni ukweli. Wakati ambapo wanaume wameharibika na wameanguka privately kivyao, unakuta ya kwamba katika public in the society mambo imeenda chini, mambo imeenda chini. Jambo lingine ni kujiuliza, kwa nini wanaume wanaachilia? Kwa nini wananyamaza kama Adamu vile alinyamaza na kuangalia? Jambo la kwanza ni uoga wa failure, fear of failure. Hutaki ya kwamba wakati mambo inaharibika uwe ulikuwa kwa hiyo boma, ni sababu wazee wengine hutoroka. Sawa? Jambo hilo lingine ambalo liko nje ya kanisa sana sana ni alcohol, pombe, pornography and gambling. Wazee kwa sababu ya kunywa pombe sana wamefika kiwango ya kwamba wanaachilia. Na mliona wakati mwingine kulikuwa na wamama wamechukua fadhili, wanasema ukuto hino imetuharibia wazee tu ni vibwege, jenereta ziliisha kwamba wanasema kwa kamera tu hivi, ndio. Na kukatokea minister mmoja mkali sana akajaribu kupigana na hiyo pombe, ikapiganwa nayo, and for a time watoto wakaanza kuzaliwa, nursery zikafunguliwa. Sasa wakati tena alikufa, tena pombe zilirudi. Saa hii tena shida hiyo. So that was there. Number three is work obsession. Kazi, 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 ule wa kazi. Kutoka saa 11 mpaka saa 4 ndio mzee anaingia, watoto wamelala, shida, hata huoni watu vizuri, huoni boma yako inaendeleaje. Kazi, kazi. Kule mjini unatoka kazi ya serikali, unakuja unachukua Uber. Uber tena unazunguka na Uber usiku yote, Uber, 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 unarudisha tena saa 11. Ni kuoga na kuingia kwa matatu kwenda kazi. Ah! Sasa hiyo inaleta shida ya kwamba you have abdicated while unatafutia hawa. Kumbe unaharibu ukitafuta. Bwana asifiwe. Inatakiwa uwe na wakati nao. Je, ujue vile wanafanya? Ndio. Alafu tuwe sauti. Usikuwe kama Eli ambaye anaangalia na unasikia vile anawakanya. Watoto wangu. Mtu akikosea, nyinyi mnajadiliana nini? Kama wamekosea na umeshika ripoti ya kwamba wanalala na wamama, si utoe vita? Si ndio? Toa macho na kika upeleke kanisa hiyo. Tabia mbaya. Sasa unaona ilisababisha yeye kuanguka na kiti na kufa. Na wao wale ambao walikuwa wanachunga asiwakasirishe, si walikufa? Na wamama ambao walikuwa wanachunga, si ilitoka? Rĩu nĩ uge ona gũkira koguo tiga kĩrehe hathara nyingĩ mũno. Koguo anake wone we. Na kana no gũkora. Jambo hilo lingine ni lack of mentorship. Kwaga handũ arũme mangĩthomithania kana mathomithio. Unajua sasa mtu akiwa ameoa anaonekana ni mtu mzima, afundishwe, utaenda kufundishwa wapi? Ni ngumu sana uone mtu Ya kufundishwa juu ya ndoa inaweza kuwa ngumu sana, hata kwenda kwa pasta awafundishe ni ngumu. Wanaendana wakati mambo ni mabaya. Sasa kuoka kwa Mungu, najua sisi tumeokoka, lakini ile mambo kwetu si kuzuri. Sasa unakuta hapo sasa ndio anakuja kumwaga, mama anamwangalia hivi, anasema mama mpinga niuliza na wewe uliwaje hata toshi wera pasta uliwaje yaka yako. Sasa wana mimi ni aibu. Mentorship. This is why I thank God for Assemblies of God. Ya kwamba kuna mahali tunaweza kukutana kila mwezi na wanaume tuongee mambo ya ndoa na mambo yetu. Kila mwezi sectional meeting na ya mwaka mara moja mkutano kama huu. Tuongee mambo ya wanaume. Kule wanaume wanapotelea. Si ni kweli? Bwana asaidie sana. Jambo hilo lingine ambalo linasababisha wanaume kuondokea ni spiritual laziness. Uzembe wa kiroho. Wazee kutoomba, kutofuata neno, kutofika kanisani mapema, kutohudhuria mikutano kama hii, kutohudhuria mkutano wa kila mwezi wa pale section, mkutano wa kila juma pale kanisani. Hiyo ni uzembe wa kiroho. Ũgũta wa kiroho. Ĩro cio ũgũta nĩ kũ? Na sababu hiyo ya mwisho ni cultural confusion. Kuna vile ambavyo kabila hii inasema kuhusiana na ndoa na hii ingine inasema hivi kuhusiana na uongozi katika boma, lakini lazima tukumbuke ya kwamba Mungu kuna vile ambavyo aliweka, na mambo hiyo yote inataka kulete confusion. Kuna statement nilisoma hadi nasema, the enemy does not need to destroy a man, he only needs to distract him. Akimuondoa tu kwa malengo na laini, hakuna shida, boma yote imepotea, mama na watoto wamepotea. Lakini ni vizuri tujue what is the biblical leadership ambayo Bwana ametupea na vile Mungu anataka. Nitauliza bwana secretary atuongoze hapa.
Bwana Yesu asifiweni. Uongozi wa kiroho nao una maana gani? Katika uongozi wa kiroho lazima tuelewe pointi ya kwanza kwamba lazima kabla hatujaongoza wake zetu na watoto wetu, lazima tuelewe kwamba lazima tujiongoze. Hauwezi kuongoza mtu kama wewe mwenyewe hauna zile quality za kuonekana kwamba wewe unaishi. Ndũngĩtongoria andũ ũtetongoretie, no nginya wambe wĩtongorie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hiyo pointi namba moja ambayo nimesema lazima tujiongoze kabla hatujaongoza, lazima tuangalie katika kujiongoza, tuangalie mambo haya kadhaa. Jambo la kwanza ni vile ambavyo tunaweza kulinda ama control, kuweka kizuizi katika hasira zetu. Maandiko yanasema tukasirike, lakini tusifanye dhambi. Biblia imeturuhusu hivi. Na pia ni Biblia hiyo hiyo ambayo imesema hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu. Lazima tuangalie, tusikasirike, tupite kiasi, tufanye mambo ambayo inaweza kutuletea madhara leo na hata kesho. Na tunapokasirika, ni kiwango gani ambapo tutaenda katika hasira hizi? Lazima tuangalie. Jina la Bwana wetu. Jambo lingine lazima tuliangalie ni tamaa za mwili. Unajua kuna wanaume ambao wakiona skirt inawasumbua kutoka hapo. Anamwaga mate kama ng'ombe ambayo imepotea ili mliu. Anataka kuwakamata na kuwashika. Kuna vitu ambavyo kuna breki zinafunguka. Jamani, breki za ngono lazima tuziweke zikiwa ziko na mipaka. Unajua jamani, tuna mipaka yetu. Tuna boundary zetu. Na hiyo boundary lazima tuilinde na tuilinde sawa sawa. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Lazima pia tuangalie.
Tunatumia pesa namna gani? Wakati mwingine tukipata pesa tunazitumia kama tunatarajia zingine zitakuja kesho automatically. Tunatumia mpaka tunasahau kwamba kuna miaka ambayo nguvu zetu za miili yetu zitaisha. Tunasahau kuchukua pesa zingine tuweke kwa sababu ya kesho. Yaani mtu anafanya kazi, anaamka asubuhi biashara, anafanya biashara, anarudi usiku, lakini ukimuuliza nini ako naye hana.